Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu wa majeshi. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Ninaamini ni siku ambao Mungu anakwenda kukufungua na kukutoa kwenye kila mgandamizo ambao unateseka siku ya leo katika jina la Yesu. Na ninaamini siku ya leo itakuwa ni siku ya baraka sana kwako, kwa maana Mungu amekupa kibali na nafasi nzuri ya kunitazama wakati huu hapo nyumbani mwako. Hichi ni kipindi chetu, huu ni wakati wako. Nikukaribisha sana, alika na jirani yako, ambia kwamba mchungaji yuko kwenye TV na tujifunze pamoja. Ikiwezekana chukua daftari na kalamu, andika, maana muda wangu ni mrefu, tunaweza kuongea. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hapa tunajaribu kuwafungua watu kutoka kwenye mateso na vifungo mbalimbali ambavyo vimefunga maisha yako. Leo nitakwenda kuzungumzia kitu ambacho ni kizuri sana, ambacho kinatusaidia sana sisi ambao tuko nyumbani, ambao tuko makazini, ambao tunafanya biashara. Mara nyingine umekuwa ukifanya biashara huoni matokeo, umekuwa ukifanya kazi kwa jasho la nguvu zako zimekuwa ni bure, huoni mpenyo, pesa zinaisha, unafanya kazi kwa mshahara mkubwa mzuri na unaongezwa mshahara, lakini ile hela haijawahi kukutosha hata siku moja, na imekuwa haina matokeo yoyote kwako. Mwingine umefanya kazi lakini umeshindwa hata kujenga nyumba ya chumba kimoja. Umekuwa tu ni mtu wa kupanga tu nyumba, na hiyo imekuwa ni wimbo unatesa maisha yako, na unapata sana hali ngumu kila ukifikiria, nitawezaje kujenga, nitawezaje kununua kiwanja, nitawezaje kufanya moja mbili tatu. Kwa hiyo tunapokuletea habari hizi, tunatamani tukutoe hapo ulipo, ili na wewe ufanikiwe, ujenge, uwe kama wengine na uonekane kuwa wewe ni mwanaume au ni mwanamke ambaye unapambana na umetoka huko kwenu umekuja mjini au uko kijijini, lakini yote kwa yote tunatamani wote tufanikiwe, kwa sababu Biblia imesema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo mafanikio yetu yanatokana sana na Mungu wetu. Tunapomuita Mungu, yeye huwa anatukaribia. Tunapomuita Mungu huwa anatusikia. Tunapomuita Mungu tunaamini katika Mungu kuna mambo mazuri mema ambayo alituahidia ahadi nyingi, na tutazipokea kwake ikiwa tutaamini siku ya leo pamoja na mimi. Kuna wengine mnapita katika hali ngumu na changamoto mbalimbali, ni kwa sababu tu ya mazingira ambao mmekulia kijijini kwenu. Ndio maana unakuta wewe unaitwa Megi au unaitwa Jeni au unaitwa Hamisi au unaitwa Juma. Hilo jina ambalo unalo nafikiri si jina ambalo umejipa mwenyewe. Hilo ni jina ambalo limetokana na wazazi wako. Kwa hiyo kama jina hilo limetokana na wazazi wako, hata dini ulioko najua kabisa sio dini ambao ulikuwa wewe kama wewe umejichagulia, bali wazazi wako uliwakuta wakiabudu katika dini hiyo, na wewe wakakuingiza ukajikuta umekuwa Mkristo, na leo unapitia changamoto fulani kwa sababu kuna vitu ambavyo havijakombolewa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeleta wokovu nyumbani mwako, nimekuja kukufungua kukutoa kwenye hiyo mitego, nimekuja kukufungua kutoa kwenye hivyo vifungo, nimekuja kukufungua kupitia jina la Yesu peke yake, ambalo ndilo jina pekee ambalo tumepewa sisi kuwafungua watu. Kwenye kile kitabu cha Luka 10:19 anasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, ya kukanyaga nge na vitu vyote vya kufisha havitatuweza. Kwa hiyo kama nimepewa huo uwezo, tunao uwezo wa kuvunja, kuharibu, kung'oa, kuangamiza, sawa na kile kitabu cha Yeremia 1 ule mstari wa 9, anasema ametupa uweza wa kung'oa, kuharibu, kuangamiza, kuteketeza kabisa, alafu tujenge na kupanda neno la Mungu ndani yako, ili ubaki kama wewe na Kristo aingie ndani yako akubadilishe kutoka kwenye hali ngumu, basi uwe mtu ambaye utakuwa na heshima zako. Kutoka katika hali ya kudharaulika, basi ukawe mtu ambaye aliyobarikiwa na ukawe yule ambaye Mungu anataka uwe vile alivyotaka. Kwa hiyo leo tumekuja kwako, yamkini umelala kitandani huna tumaini tena, tumaini limekufikia hapo ulipo. Yamkini uko hospitalini huna msaada, lakini leo ashukuriwe Mungu ambaye amekupa kibali kunisikiliza wakati huu, na Mungu atakwenda kukufungua hapo ulipo katika kifungo chochote ambacho umefungwa katika jina la Yesu. Leo nitakwenda kuzungumza na wewe kupitia kile kitabu cha Kutoka, ile sura ya kwanza na ule mstari wa 6, nitaanza hapo. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa ni imejawa na wao. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Wivu unaanza kuingia. Tunaona huyu mfalme alipoingia akaanza kuingiwa na tamaa na wivu katika. Sasa leo tutatoka huko. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupingana nasi na kututoa katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari wa 10 ninaupenda, natamani nikuelezee kidogo ili uweze kuelewa baadhi ya vitu. Hili ni neno la Mungu ambalo tunafundishwa kupitia hili, lakini kupitia huu mstari naweza nikarudi kwenye maisha yetu halisia. Anasema haya na tuwatendee kwa akili. Hicho ndio kichwa changu cha somo. Kuna watu wamekaa wanakujadili, wanakufikiria, wanakuungia vikundi bila wewe kujua. Kwa hila wanaanza kukupangia nini wakutendee kibaya kwenye maisha yako. Wewe hujui, uko kazini, uko kwenye biashara zako, uko kwenye kazi zako, lakini kumbe kuna watu ambao wamekaa wanasema ngoja tumtendee kwa akili ili watu wa pembeni wasigundue sisi tunamtendea, wasije wakaongezeka. Mtu anaposema wasije wakaongezeka, kuongezeka maana yake ni kuzidishwa. Kama ulikuwa una kazi, basi ile kazi ionekane matokeo yake, ile kazi ionekane ukiwa unajulikana kweli wewe ni mfanyakazi ambaye unafanya kazi, unaweza kujenga nyumba, unaweza kununua mashamba, unaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu ya kile kipato ambacho unacho. Anasema wasije wakaongezeka. Kama ni biashara moja, basi unaweza kufungua biashara hata 10, lakini yuko mtu ambaye anakunyoshea kidole, wewe hujui. Anasema nitamuona atafika wapi, nitaona nguvu zake zitaishia wapi. Kwa hiyo unashangaa ile biashara unayoifanya, mara mzigo umeagiza China, mara umepotea. Huo mzigo unapoteaje wakati unakuja kwa utaratibu na dokumenti zipo na inaonekana mzigo umepakiwa vizuri na kontena liko kwenye boti linakuja, ghafla eti kontena lako tu halionekani. Hiyo sio hali ya kawaida. Nazungumza na wewe mfanyabiashara ambao unanitazama wakati huu. Uko umeagiza vipodozi vimekuja mpaka nchini, unafika wakati vile vipodozi vinaonekana sio vipodozi halali, vinachomwa. Ile ni pesa ulitumia, kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wako. Basi nimekuja kupindua huo ulimwengu wa giza ambao unasema ngoja tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka.
Kama ni pesa zimeingia mikononi mwako, hizo pesa hazishikiki, zinakuwa zinatawanyika. Mara ametokea mgonjwa, mara mama mkwe mgonjwa, mara watoto wagonjwa, mara baba anaumwa, mara watoto, mara sijui unatakiwa hichi na hichi. Ghafla ile hela inaisha, na matokeo yake hakuna chochote ulichoingiza, bali unafanya kazi kwa jasho, unadamka alfajiri na mapema, lakini ile fedha huifurahii, hauna raha nayo, kwa sababu ile pesa inatawanywa. Tuone kama wataongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Tena itatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kututoa katika nchi hii. Kusije kukatokea vita, hawa watu wasije wakashikamana. Tunajua umoja ni nguvu. Mnapokuwa pamoja na familia yako, mna amani, mna furaha. Sio kila mmoja anapenda. Kuna watu ambao hawafurahii kile ambacho ulichonacho, wanatamani hata ubaki peke yako, ili unapobaki peke yako hakuna msaada mwingine. Hiyo ndio watu wanataka. Sasa leo hawa ambao wamesimama mbele yako kama malango kuzuia ili usipate kushikamana na watu. Watu ni wana faida zao. Bwana Yesu asifiwe. Unapoongeza marafiki, mara nyingine ni wa faida kwako, lakini leo umebaki peke yako, wamekukataa, wamekukimbia, wanakuona nuksi, wanakuona mbea, wanakuona mwongo, kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye ametumika ili uzalilike, ubaki na aibu. Leo hizo aibu tunaziondoa kwako katika jina la Yesu, na utakuwa tena mtu ambaye anashikamana na watu na umoja utarudi katikati yako katika jina la Yesu. Mstari wa 11 anasema, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao na kumjengea Farao mji na kuweka akiba Fothomu na Ramesesi. Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuelezea hapo kidogo. Wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu. Kuna watu wamepita, maisha yao yamekuwa ni uchungu, hana furaha na kile anachokifanya. Ninapoongea hivi, ninakugusa moyo wako, unajua ni wewe ninaongea na wewe. Leo Roho wa Mungu amefika nyumbani mwako. Ninapokugusa maisha yako, jua ni Mungu amegusa maisha yako, si mimi nimekugusa wewe, bali Mungu aliye ndani yangu, aliyenitumia kuzungumza na maisha yako, anataka kutoa hapo ulipo katika jina la Yesu. Wakatumikishwa kwa uchungu, uchungu ambao mtu anaondoka nyumbani akiwa anaenda hana tumaini la kurudi na chochote. Leo wale wanauza genge, unakuta watu wengi wamekuwa wakilalamika, ninabaki sasa vile vitu nakula mwenyewe na familia yangu. Leo Bwana akutoe huko katika jina la Yesu. Uwe uchungu uondoke kwako na ufanye kazi ambayo itakupa faida na ufurahie kile unakifanya katika jina la Yesu. Nitachanganya tu baadaye. Haleluya. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake akiitwa Shifra na wa pili jina lake akiitwa Pua, akisema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, ila ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo Mungu anaweza akafanya mapinduzi kwa adui zako.
Yule adui yako anaweza akatumwa na Mungu akamfanya kuwa atende mema kwako. Kuna mambo yanaweza akatokea kwako yakasababisha muujiza kwenye maisha yako. Huyo huyo adui yako akafanyika baraka kwako. Nimekuja kukutangazia kwamba yule anayekunyoshea kidole, basi kile kinachomrudia kwake yamrudie kwake mara saba, kwa sababu tumekuja kukuinua hapo nyumbani mwako. Chochote kinachotesa maisha yako leo kiondoke katika jina la Yesu. Yule aliyetumwa ili ukizalisha yeye haje atapanye, ili yeye aje achukue ile haki yako, leo tunakataa katika jina la Yesu. Ninakuja kuongea na mwanamke mmoja hapo nyumbani ambaye umekaa ukiwa na uchungu, ukiwa unalia ya kwamba sielewi nini cha kufanya. Leo nimekuja kukueleza ya kwamba njia halisi ya kufanya kwanza ni kumpokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu uone kitu ambacho kitatokea kwako. Wale adui waliokunyoshea kidole leo vile vidole vitawarudia wao. Yale mashambulizi wanaorusha kwako na mishale yao itawarudia wenyewe. Wale wazalisha walipotumwa kwa wale wana wa Misri, wakawakuta wale wanawake kwanza ni majasiri, la pili ni wanawake wenye nguvu, la tatu ni watu waliosimama wenye maamuzi yao, wakashindwa, wakaamua kubadilisha mtazamo wao. Walipozalisha wale watoto, wale watoto wakaachwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto wanaume wawe hai? Wazalisha wakaambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Misri, kwa kuwa ni hodari hao, na nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu mtu huyo asiye wewe ambaye utauliwa mtoto wako katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimezaliwa kwenye maisha yako, chochote ambacho umetumika kuzaa kwenye maisha yako, nataka hicho kitu kikaishi kwako katika jina la Yesu na kikafanyike baraka. Wazalisha wakajitetea, wakasema kwa sababu hao wanawake ni hodari na wana nguvu. Hiyo nguvu ambao wanaizungumzia wale wanawake ni taifa la Mungu. Walijua kumuita Mungu kabla adui hajasogea. Walijua kutafuta uso wa Mungu kabla umaskini haujapita. Walijua kutafuta uso wa Mungu kabla adui hajaja kuchukua haki zao. Walipofika asubuhi, alfajiri ya mapambazuko, wakamkuta yule mwanamke ametoka tayari, yuko amekimbia kaburini kabla ya muda wao kuamka. Akakuta lile kaburi liko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mwanamke wa kwanza kusikia sauti ya Mungu ikizungumza naye ya kwamba unamtafuta nani? Amefufuka kutoka katika wafu. Nenda kawaambie ndugu zangu ya kwamba nimefufuka. Mwanamke ambaye alikuwa wa kwanza. Kwa hiyo huyu mwanamke anayezungumziwa hapa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuandaa mambo yako kabla adui hajasogea. Maombi ni kutumia muda wako tu, ni wewe kuamua. Tatizo tunatamani kufanya mambo mengi, lakini hatukubali kumtafuta Mungu kwanza. Ukimtafuta Mungu kwanza, Mungu anaweza kuhusika kwako, na yule anayekuja kuua kwako atakapofika anakuta kuna uwigo, kuna uzuio, kuna upanga wa Mungu unasimama, unazuia yale mashambulizi, nao wanabaki wanashangaa. Ndio maana Farao akashangaa, kwa nini mnawaacha hawa watoto wa kiume waendelee kuishi? Maana yake hata mume wako anaweza kuwezwa, lakini mwanamke ukisimama, mume wako anaweza akasimama kwa sababu wewe mwanamke umesimama kwenye zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati wa mwanamke kuamka hapo ulipo, ni wakati wa mwanamke kupambana hapo ulipo. Nashangaa sijui kwa nini naongea na mwanamke mmoja ambaye unanitazama wakati huu. Ni wakati wako, ni wewe, ni wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini ya kwamba Kristo Yesu yuko na anakupenda. Ndio maana wazalisha ikafika wakati wakajitetea, lakini Mungu wetu ndio anayesababisha haya yote Na tumshukuru Mungu kwa sababu ametutetea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ikafikia hatua Farao akakasirika, akasema hawa watoto watakapozalishwa wapite nyumba kwa nyumba, wawakamate wale watoto wawatupe mtoni. Naomba huyo mtoto asiwe wa kwako katika jina la Yesu. Inawezekana kukomboa uzao wa mwanamke kupitia wewe. Unaweza ukakomboa watoto wako. Wewe ni mwanamke ambaye unaweza kuzalisha. Wewe ni product ya dunia nzima. Sisi ndio tunaoizaa dunia. Kama tunaweza kuzaa dunia, basi tunaweza hata kuzaa mema na kujitamkia mema na kutamkia ulimwengu wetu baraka zetu ambazo tunazitaka tuishi nazo. Basi ni kuambia kwamba wale watoto wanaume, kwa nini watoto wa kiume walikuwa wanauawa? Kwa sababu ile ni mbegu. Mbegu ikikosekana chakula kitapotea, hatutaweza kupata chakula. Na kama tutakosa chakula, njaa itaingia. Njaa ikiingia ni shida ya ulimwengu. Sasa anza kuona kwamba umepewa uthamani mkubwa wewe mama ambaye uko nyumbani mwako, ya kwamba tunatakiwa tulinde hizi mbegu ambazo zimewekwa kwetu ili sisi tuzilinde. Huyu mtoto wa kiume akiuliwa, tutakosa uzao. Bila mwanamume sisi si kitu, bila mwanamke mwanaume si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunategemezana. Kwa hiyo hao watoto tunatakiwa tusimame wa mama, tusimame wa baba, tusimame kanisa kwa sababu ya kusimama juu ya watoto wetu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Ufunuo 12, kuna kitu hapa ambacho nakiona kinafanania na huu upande kwamba huyu mwanamke alikuwa katika hali ya kuzaa, alikuwa katika utungu, lakini pamoja na ule uchungu, Biblia inasema joka alikuwa amekaa akisubiri huyu mwanamke azaapo amle yule mtoto. Kumbe mwanamke unawindwa, kumbe sisi ni mawindo. Tusipokaa vizuri tutaanguka. Hata ukisoma kitabu cha Mwanzo unaona Mungu akasema, we mwanamke umefanya nini? Baada ya Adamu kusema huyu mwanamke ulionipa amenidanganya. Mungu akamgeukia mwanamke akamwambia umefanya nini? Akasema si mimi bali ni nyoka aliyenidanganya, kwenye Mwanzo 3 mstari wa 13 na 14 mpaka 15. Huyu nyoka ndio amenidanganya. Mungu akamgeukia nyoka akamwambia umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote wa mwituni, umelaaniwa kwa utatembea, yani utakuwa unatembea bila miguu. Mungu akamlaani nyoka. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu mwanamke alijitetea. Na yule nyoka alivyoambiwa na Mungu akasema, ninaweka uadui kati yako na huyu mwanamke. Sasa hapo utaanza kunielewa. Kumbe watoto wetu wanawindwa. Wanawindwa na nani? Na huyu joka. Joka ni nani? Ni shetani. Kama shetani anaweza kutuwinda sisi, sasa wewe unatakiwa ufanyaje? Sisi tunatakiwa tupambane na lile joka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimeweka uadui kati yako na huyu mwanamke, yeye atakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nyoka ni adui yetu, na nyoka anatuinda sisi kwa sababu tumekuwa maadui. Sisi na shetani ni maadui, hatuwezi kukaa sehemu moja. Anatuinda. Mtu anayekuinda atatafuta njia yoyote ya kukuweza, na ukiwezwa huwezi kutoka hapo ulipo. Lazima atokee mtu wa kukutoa hapo na kukunasua, kama nilivyofika nyumbani mwako leo na kukuambia chochote ambacho kimekaa na kukuinda leo kitaondoka katika jina la Yesu. Watoto wako wamekuwa hawaeleweki, wamekuwa walahunga, wamekuwa wavuta bangi, wamekuwa wanywa pombe, wamekuwa ni watoto wasiosikia. Nataka nikuambie hivi, sio wao, bali kuna adui aliyesimama, aliyemwinda huyo mtoto wako, akaingiza pando jipya, Na leo yule mtoto anapitia hali ngumu kwa sababu wewe hujasimama kwenye zamu yako. Tukisimama kwenye zamu zetu tutawaokoa hawa watoto. Leo watoto wanakuwa mashoga. Tumesimama kwenye TV, tumesimama kwenye ulimwengu tukitamka ya kwamba mwanamke unalo jukumu kubwa sana la kumlinda huyo mtoto. Sasa angalia huyo mtoto wako anavyowindwa. Joka amesimama akimtazama mwanamke ili atakapozaa amle yule mtoto. Na huyo mtoto hakuwa mwanamke, huyo mtoto alikuwa ni mwanamume, kwa sababu alijua akitoka huyu mwanaume familia itaongezeka, akitoka huyu mwanaume dunia itaongezeka, akitoka huyu mwanamume ulimwengu mzima utakuwa ukimshuhudia Mungu matendo makuu, kwa sababu mwanaume akiwa kichwa akasimama kwenye zamu yake, basi dunia nzima itatikisika na watu wataongezeka na kuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chunga sana kile ulichokibeba. Umebeba nini kwenye tumbo lako? Umebeba nini kwenye ulimwengu wako? Umebeba nini kwenye maisha yako? Nazungumza, umebeba kuumwa kichwa mara kwa mara, umebeba hilo tumbo linakusumbua mara kwa mara, umehangaika kwa madaktari sababu hakuna msaada. Lakini leo nakutangazia hivi, msaada ni Kristo Yesu peke yake. Anaweza kukutoa kwenye hilo jaribu, anaweza kukutoa kwenye hayo maumivu, anaweza kukutoa kwenye hilo jeraha, anaweza kuondoa hiyo kansa. Nataka nikuambie hivi, tatizo watu hatutaki kuelewa na kutambua. Huyu mwanamke wa Ufunuo 12 ambaye alikuwa amekaa juu, amevikwa taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Huyu mwanamke alikuwa ni kanisa. Lakini tukirudi katika ulimwengu wetu wa mwili, huyu mwanamke nikimzungumzia, fanya ni wewe mwanamke ambaye uko unaniangalia wakati huu, unao nyota zimekuzunguka, unalo jua na mwezi juu ya kichwa chako, bado umepewa mamlaka na nguvu na uweza wa kuweza kufanya mambo makubwa kupitia wewe. Mungu ametuambia ya kwamba ameweka uadui kati yetu na nyoka. Kama umeshagundua kwamba nina adui, yule adui lazima upambane. Mungu anataka sisi tusimame, tupambane na kile kinachopambana na sisi. Kama ni hali ya kiuchumi, unatakiwa usimame kupambana na ule uchumi ili urudi kwenye nafasi yake. Unafanya biashara unaona haziendi, tambua ya kwamba kuna adui ameingia kati, lazima tumuondoe huyo adui katika jina la Yesu. Unaota ndoto za wafu. Sasa kama ndoto za wafu zinakuandama wewe utaishije? Kwa sababu wale wamesha kuchukua katika ulimwengu wako wa roho, wanataka kukuondosha. Maisha yako yamekuwa unaishi na ile roho ya wafu ikikutesa na kukuandama. Wewe si mtu wa kuteswa na ndoto za wafu. Maisha yako leo natamani afufuke tena, ukawe aliyeinuka tena na kubarikiwa kabisa. Nimefika kwako kukuambia kwamba natamani uinuke tena. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipokalishwa, nataka uinuke tena. Kuna watu wamekalisha watu kwenye viti. Ukikalishwa kama mimi nilivyokaa hapa, unataka kwenda nje, unaona biashara yenyewe kwanza hata sielewielewi. Umekalishwa. Muda wako unatakiwa uwahi kazini saa 11, unajikuta ule muda ukifika ndio pale unasikia usingizi mtamu, lakini uking'ang'ania inawezekana ukainuka na ule usingizi ukapotea kabisa na ukajikuta unafanya kazi zako bila shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nimekuja kukutoa hapo ulipo, ulipokalishwa, ulipowekwa katika jina la Yesu Kristo, na utakuwa hai tena. Mwanamke huyu joka amekaa na subiri. Biblia inasema yule mwanamke aliposhikwa uchungu kwenye kile kitabu cha Ufunuo 12, nashindwa kusoma kwa sababu muda wetu si mzuri na si rafiki sana, natamani nikutoe hapo kupitia ile andiko. Yule mwanamke akachukuliwa na Mungu akapelekwa hadi nyikani. Pamoja na kupelekwa nyikani, Bwana Yesu asifiwe, lakini bado yule joka aliendelea kumwandama yule mwanamke. Biblia inasema yule joka akatoa Akafunua kinywa chake akatoa maji kama mto ili umeze yule mwanamke. Kumbe joka amekaa anatamani akumiliki. Ile ilikuwa ni sumu ambayo ilimwagwa ili unapokaa popote unakuwa una wasiwasi, hauna amani, unahisi kila saa kuna kitu kitatokea. Unakaa, mtoto wako shuleni anakaa hana akili kwa sababu umewindwa na umewezwa. Leo nataka utoke hapo katika jina la Yesu. Lakini ashukuriwe Mungu, Biblia inasema ardhi ikafunua kinywa ikameza yale maji, yule joka akabaki ana hasira. Haleluya! Kumbe uadui wetu haujaisha, pamoja na Mungu kututetea na kututenga kati yetu na joka, lakini yule joka pamoja na amemwachia yule mtoto, bado aliondoka akiwa na hasira ya yule mtoto. Kwa hiyo amani yako we mama ambaye uko nyumbani, unaweza ukaona kwamba tayari mimi nishazaa watoto wangu wanatosha na nimefunga, watoto wangu washamaliza vyuo vikuu na hao wadogo waliobaki namshukuru Mungu. Lakini amini ninachokueleza kwamba bado adui yuko kazini, ana hasira kwa sababu ya ule uzao. Umeshaona mara nyingi watoto wetu tumewasomesha kwa gharama kubwa, lakini inafika hatua unamkuta yule mtoto anakunywa pombe, anafanya kazi nzuri, mshahara wote akifika baa umeisha, na yule mtoto anakuwa katika hali ya mazingira sio mazuri. Ni ana elimu, ni mchapakazi, lakini hana pesa. Pesa yote inakimbilia baa. Nani ana tatizo hapo? Ni wewe mwanamke ambaye nazungumza na wewe leo. Simama kwa ajili ya watoto wako, simama kwa sababu wewe umepewa jukumu. Ukiangalia Kutoka ile 2 kuanzia mstari wa kwanza ukisoma pale, huyu mwanamke alipozaa yule mtoto, kwa sababu ni mzuri, alimficha. Wakati wazalisha walipokuja walikuta mwanamke alishazaa na yule mtoto walimficha, na wale wazalisha walisema uongo kwamba yule mama mtoto wake amekufa. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini huyu mama alipomficha yule mtoto, kuna vitu tunaficha, inafika wakati hatuwezi kuvificha tena. Bwana Yesu asifiwe. Umeficha mambo mengi, leo lazima uyafichue. Kile kinachokutesa na kukuumiza kisije kikakuua mwenyewe. Kuna watu wana siri. Sisi wanawake tumepewa kitu kinaitwa siri. Tuna siri zetu za ndani, lakini unakuta unaumia ndani kwa ndani. Leo wanawake wengi wamekuwa wakiteseka kwa sababu ya majeraha ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yale majeraha yanapoingia ndani yanasababisha, ndio maana Mungu akasema linda sana moyo wako kuliko chochote, kuliko chochote ulindacho. Ina maana wewe umekuwa mlinzi wa moyo wako. Hilo ni somo lingine nitalileta wiki ijayo. Kwa hiyo usitoke uwe unaniangalia mara kwa mara, maana nitaleta vitu vizuri ambavyo ni freshi, vitakukomboa na kukutoa hapo ulipo katika jina la Yesu. Unaweza kunipigia namba zangu za simu 0715 033 033 na nitakupa maelekezo mazuri ya kunipata ili tuweze kuzungumza. Tunapozungumza ni rahisi kujua unayoyapitia zaidi na kukutoa hapo ulipo. Mungu ametupa hiyo neema, ametupa hicho kibali, ametupa hicho kitu ili tuweze kukutoa na kukuinua tena, kutoa kwenye hiyo roho ya mauti ambayo inatesa maisha yako katika jina la Yesu. Tunaona huyu mwanamke aliweza kutengeneza kisafina. Kisafina ni sehemu ambayo wewe unaweza ukakaa ukamficha mtoto wako kwa njia ya maombi. Simama, mwambie Mungu, nasimama kwa ajili ya watoto wangu. Watoto wangu hawatakuwa mashoga, watoto wangu hawatakuwa wale walio rangaranga, watoto wangu hawatakuwa wale ambao wanasemwa ya kwamba ni majambazi, watoto wangu hawatakuwa watoto walevi, watoto wangu hawatafanya kazi bure, watafanya kazi, watashika pesa na tutaona Pesa zao zikifanya matokeo, na hawa wao watoto watatutazama hata sisi na tutaona kizazi chao. Unaweza ukasimama mwanamke, ukavaa mshipi, ukafunga kiuno chako, ukasema nitainuka tena, nitajenga, kwa sababu tumepewa uweza, tumepewa mamlaka kupitia Mithali 31 mstari wa 10 hadi wa 31. Huyo mwanamke anaweza akawa ni wewe. Ukilisoma hilo andiko litakusaidia sana kujua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke akachukua mtoto wake akamzingazinga, akamficha kwenye kisafina, akamwachia ili aende, ili yule mtoto asife. Kumbe tunaweza tukafunika watoto wetu, tunaweza tukawazuia watoto wetu kwa kupaka sufi na lami, ili wale watoto wasionekane na adui kwenye maisha yao, na Mungu aweze kuwatumia tena katika jina la Yesu. Basi wacha nisome hichi kitabu kingine cha Samueli wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Wacha twende pia kwenye neno kidogo, maana nimeona nikisoma sana maneno mengi nitashindwa kujiachilia kwako kupitia kile ambacho Mungu anataka usikie leo katika jina la Yesu. Wacha nikusomee hii Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 1. Anasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi akamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiye Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiyo. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa, naye ni kilema cha mguu. Hey, haleluya. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme akatuma watu wakamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu, akasema, Mefiboshethi. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nani hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yote nitampa mwana wa bwana wako. Haleluya! Tunaona jinsi ambavyo Mungu anaweza kumtendea mema hata yule aliyefichwa. Huyu Yonathani alipata mtoto, lakini wakati wale wanakimbia, yule ausgeli au yule mtu ambaye alikuwa akimwangalia mtoto walianguka, yule mtoto akawa kilema. Kwa sababu ya ulema wake akamficha. Yamkini leo umefichwa. Nazungumza na wewe ambaye huna thamani kwa wazazi wako, huonekani. Wewe ukifika kwenye familia yenu, kwenye kikao, unaambiwa subiri mpaka yule mkubwa wako azungumze au yule mwenye pesa azungumze. Wewe leo umekuwa wa chini, umekuwa kama vile mbwa mfu. Kuna watu wamejitamkia maneno, kuna watu wamejitamkia. Huyu Mefiboshethi akafika kwa Daudi wakati anataka kutendewa mema, alishuka mwenyewe akajikubali kwamba yeye ni kama mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu isiwe kwako katika jina la Yesu. Wewe sio mbwa mfu, Huyu Mefiboshethi akasema, mimi ni nani mtumwa wako? Unakubali kujiita wewe ni mtumwa wa mtu fulani. Wewe unajiita kwamba mimi sistahili hata kuwa karibu na fulani kwa sababu fulani ana hela. Kazi yako kusifia watu wengine. Ukikaa kwenye wenzio wote unaanza kusema habari za watu maarufu, unaanza kuongelea mpira, unaanza kuongelea watu ambao wamefanya matukio makubwa, unaanza kuongelea wanamuziki wakubwa. Anza kujitamkia na wewe, wala unazidi kuwapa kiki. Jipe kiki mwenyewe. Usipojipa raha mwenyewe, unataka nani akupe raha? Ndio maana akasema linda moyo wako kuliko chochote ulindacho. Wewe ndio unatakiwa uwe askari wa maisha yako. Unapojitamkia mimi ni mbwa mfu, hapa anasema mpaka mimi hapa pananchanganya kabisa. Akashuka akasema mimi mtumwa wako ni nini hata umwangalie mbwa mfu kama mimi? Kuna wakati maisha yanatusababisha tujione sisi ni wa chini. Maisha yanatusababisha sisi tujidharau. Maisha yanatusababisha sisi tuishi katika hali ya kuwa wagonjwa. Maisha yanatusababisha sisi moyo ukiumia au ukipata majeraha ya ndani, mara nyingi yule mtu anakuwa kama mgonjwa wa malaria. Unaweza hata ukaenda hospitali unajisikia unaumwa, yani utu wa ndani pia huwa unaugua kama utu wa nje. Yani utu wa nje unauguaga physically, unauona kwamba huu unaumwa, lakini utu wa ndani kwa sababu haushikiki, ukiugua utu wa ndani na wao wenyewe una react, unaugua kabisa. Ndio maana unakuta mtu anaenda hospitali, dokta, nasikia naumwa. Kumbe una mawazo kwamba kuna mtu alikukwaza, moyo wako ulishtuliwa na kitu, kuna kitu kiligusa. Hey, natamani wiki ijayo unisikilize. Piga simu namba hizi 0715 033 033 na zinapita chini ya skrini yako, unaweza ukapiga na unaweza pia ukatuma pesa yako kupitia Tigo Pesa, M-Pesa na kadhalika, tukaipokea na tukakuombea zaidi. Na popote ulipo unapitia hali ngumu yoyote, unaweza kupiga simu, tutakusaidia pia. Kwa wewe ambayo umefikia kutusikiliza mwishoni mwishoni, tutakusaidia. Sasa unaona mtu ambaye anajiita yeye ni mbwa mfu, hata kumwangalia mtumwa wako mbwa mfu kama mimi. Lakini leo Daudi akamwambia, nitakutendea mema kwa ajili ya baba yako, nitakufanyia kitu cha tofauti. Leo natamani mtu huyo uwe ni wewe, ambao Bwana atamuinua mtu ambaye atasimama na wewe na kuinua hiyo biashara yako tena, atainua hicho kipato chako tena, atakutoa hapo ulipo tena. Mtu huyo ni mimi, ninakuletea habari hizi, nimekuja kukuinua tena kwenye kiwango kingine. Kila adui aliyosimama malangoni mwako ili kuzuia baraka zako, leo ninavunja katika jina la Yesu. Kila aliyosimama kuzuia ili usifanikiwe, ili usipenye, leo ninamuondoa katika jina la Yesu. Hicho kitu walichokuwekea wakakukalisha, wakakufungia hapo, leo ninakutoa, ninakata hizo pingu, ninakata hiyo minyororo kwenye hiyo mikono yako, kwenye hiyo miguu yako. Utainuka tena na utafanya kazi tena katika jina la Yesu. Wamekulaza kitandani, umelala unaumwa, hauna msaada, hauna wa kukuinua tena, wamechoka kukuuguza. Leo Yesu ameamua kufika nyumbani mwako, kama yule mtu aliyelala kwenye lile birika miaka 38, hakuna wa kumuinua, hakuna wa kumuingiza kwenye birika. Watu wengine wanaingia, wanapita, wanaponywa, yeye hakuna wa kumuingiza kwenye birika. Yesu alipofika kwake alimuuliza, unataka nini? Akasema, nataka kupona. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sina mtu wa kuniingiza birikani. Yesu akamwambia, unataka nini? Mimi sihitaji tatizo limetokana na nini, sihitaji ilikuwa kuwaje, ila ninachojua ni kwamba jitwike godoro lako na uende. Pale unapoumwa inuka, Fanya hatua ya imani katika jina la Yesu. Wewe unaotegemea fimbo, achia hiyo fimbo, inawezekana kuponywa leo. Wokovu umefika nyumbani mwako na kutangazia uwe mzima na kuinua tena pale ulipowekwa. Wewe uliolazwa, kuna watu wanalaza watu, ninarudisha mashambulizi kwa yule aliyekulaza, ninatuma kwake mara saba, akawe hivyo katika jina la Yesu, na wewe ukawe mzima, na akakuone na akashangae na akalete ushuhuda kwamba imekuwaje, ni mimi nilikutesa, ni mimi nilikuumiza, leo nimekutoa hapo katika jina la Yesu. Inuka tena, inuka, chukua hatua ya imani. Mungu anaweza. Kama aliweza kumfanyia Mefiboshethi ambaye alikuwa anakaa Lodipa, leo ninakutoa hapo Lodipa ambako mahali uliwekwa, mahali ulifichwa, hakuna kukufichua. Leo tunakufichua, leo tunakutoa katika jina la Yesu. Inuka na uwe mzima. Kila ulichojinenea, kila ulichojitamkia ya kwamba mimi ni mbwa mfu, mimi ni mgonjwa, mimi siolewi, mimi umri wangu umekwenda, mimi nitakuwaje, mimi sura yangu imekaaje? Nataka nikuambie, hiyo sura unayoichukia wewe, yuko mtu ndio anaipenda. Hiyo pua unayoikataa, kuna mtu anaitaka hiyo pua yako. Hayo macho unayoyaona ni mabaya, kuna mtu anayataka hayo macho. Leo katika jina la Yesu, yule aliyoandaliwa na Mungu kupitia kitabu cha Mwanzo 2:18, si vema jina lako weka hapo Megi ukae peke yako, bali nitakufanyia msaidizi wa kufanana na wewe. Leo katika jina la Yesu na kutangazia ndoa mwakani majira kama haya, utakuwa na ndoa na utakuwa na watoto katika jina la Yesu. Haijalishi umri umepita. Mefiboshethi aliwekwa, umri ulipita, muda ulipita, miaka ilienda, miaka ilirudi, lakini alitokea mfalme ambaye aliweza kulipa fadhila. Naomba Mungu akulipe fadhila kwa kile ambacho umewatendea wengine mema. Mungu akukumbuke. Umelea watoto wa watu, Mungu akukumbuke. Umehangaika na watu wazazi wako, leo Mungu akukumbuke. Hauna mtu wa kukusaidia, hauna msaada wowote. Leo wale wote uliowasaidia wamekukimbia. Leo nakuambia hivi, wale wale waliokukimbia watarudi na watakupa msaada. Ninawaita wote waliokukimbia kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, ninawatuma kugeuka na kukukumbuka katika jina la Yesu. Na leo ukawe wa furaha tena, ukawe wa amani tena, ukawe yule mwingine tena, si yule wa kulia tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Namshukuru Mungu kwa sababu leo ni siku yako. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupa neema ya kunitazama hapo ulipo, kwa sababu Mungu anakwenda kukuinua. Wewe si wa kulialia, muda wa kulia umeisha. Sasa futa machozi, inuka tena, utajenga tena, utapanda tena na utavuna. Umesaulishwa, umejisahau, ukumbuki maeneo yako. Leo Mungu akupe kumbukumbu na maeneo yako yakute salama katika jina la Yesu. Umejenga nyumba, ile nyumba haijaisha. Kila ukitaka kuanza kumalizia, kazi zinakubana, hela zinaishia, na unakuta muda umepita na hujajenga. Kwa jina la Yesu ninakuambia ya kwamba Mungu amefika nyumbani mwako, utajenga kwa jina la Yesu, na hizo pesa zitakaa na zitafanya kile ulichokituma na kitatimiza wajibu wa kujenga tena kila kilichopandwa kwenye hiyo ardhi yako ili usijenge. Kwa damu ya Yesu ninaiachilia kwenye hiyo ardhi na utajenga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe uliojifunga kwa maneno yako tangu ukiwa shuleni, ulijitamkia, nikimaliza chuo nitajenga, nitafanya kazi yangu, nitazaa mtoto mmoja tu, sina haja ya kuolewa. Leo umezaa mtoto mmoja, unatamani ndoa, hakuna hata kukuambia mambo. Lile ni agano uliweka. Kwa jina la Yesu, hilo agano ninaliondoa kwako na utaolewa.
Na utakaa kwa amani na utafurahia ndoa yako katika jina la Yesu. Neno ni kuamini tu na kupokea, inawezekana. Unaweza kunitafuta kwa namba zangu za simu ni 0715 033 033. Napatikana hata kwenye mtandao wa kijamii, utanipata huko. Unaweza kunitumia ujumbe wako, unaweza ukapiga simu, unaweza ukatuma pia sadaka yako, maana kipindi hichi tunakilipia na Mungu atakubariki. Ukifanyika huyo wa hivyo, basi Mungu Power Miracle Church pale Temboni Saranga watakuleta. Huwezi kufika, basi piga simu namba hii tukuelekeze. Hata ukipotea tunaweza kukupa direction kupitia namba hizi 0715 033 033, na utamuona Mungu akianzia hapo. Mefiboshethi akainuliwa tena, akaambiwa leo nitakurudishia mali zako zote. Huyo Mungu akukumbuke na wewe, Mungu akuinue tena na wewe pale uliposaulika, Mungu akukumbuke. Akakumbukwa tena, akasema utakula na mimi katika meza yangu. Wewe ni wa mtoto sawa na watoto wa kifalme, pamoja na ulemavu ulionao. Unawezekana wewe ulemavu wako ni huo mdomo wako. Kuna watu wa Mbeya wana mdomo, yani hawawezi kuongea taratibu, hawawezi kuongea mawili matatu bila umbea. Hebu jitahidi, pamoja na hali ulionayo, Mungu akukumbuke, akuondolee hicho ambacho unacho. Yamkini wewe kwenye familia yenu wamekutenga kwa sababu wewe ni mtoto ambaye unakuwa hupendi, unagombanisha familia na familia imeshakutenga. Kumbe wamesahau, yawezekana kila unapokuwa kuna vitu vinaondoka kwako na umeshapata ufahamu mzuri. Leo Mungu akukumbuke, akurejeshe kwenye familia yenu, wakuamini tena ya kwamba umebadilika. Yawezekana kijana wako amekuwa akikusumbua. Wewe mama, wewe ndio ambaye Mungu amekupa jukumu. Hebu njoo tuzungumze na wewe tuweze kumkomboa huyo mtoto kutoka kwenye hiyo roho ambaye inampa mahangaiko. Maana si yeye mtoto kama huyo, au mtu aliyepagawa na mapepo, au mtoto mwenye tabia ambayo imeanza haieleweki, huyo mtoto huwezi kumwekea kikao, hicho haiwezekani. Wala kumchapa fimbo sio sababu ya yule mtoto kutoka kwenye hilo tatizo. Sisi tutaingia katika ulimwengu wa roho na tutazungumza na hilo tatizo. Tutamuita Mungu wa Israeli anaoishi, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, ataliondoa hilo tatizo kwa kupitia jina la Yesu. Kama yule aliyefungwa makaburini, ambaye alikuwa akifungwa na kamba, akifungwa na pingu, akifungwa na minyororo, lakini aliikata. Leo nataka nikuambie hivi, Yesu amefika hapo ulipo na Mungu amekufungua. Hebu endelea kututazama, usiache, kwa sababu kuna kitu chako. Nitakuja kuzungumza na moyo. Moyo ni kitu gani ambacho kinatakiwa kilindwe? Kwa nini ulindwe? Na utamuona Mungu kuanzia hapo. Naomba sana ufuatilie vipindi vyetu. Unaweza kunitafuta kwa namba hii 0715 033 033. Wacha niombe na wewe ili Mungu akutane na wewe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji huyu ambaye ananiangalia wakati huu. Alikata tamaa, lakini leo wokovu umefika nyumbani mwake, na huu ni wakati wake wa kupokea muujiza. Huu ni wakati wake wa kuinuka tena. Yule aliyelala kitandani, nimetoa hatua ya imani katika matendo, ainuke na aondoke hapo alipo katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa maana uponyaji umefika nyumbani mwake. Asante Mungu kwa sababu biashara inakwenda kuinuka. Asante kwa sababu kila kazi za mikono watakazofanya Mungu utazibariki. Asante kwa sababu ya watoto wao mashuleni. Mungu, ninasimama kwa ajili ya watoto wa kiume, ninawainua hao watoto. Kila adui aliyeweka mkono kwa ajili ya huyo mtoto ili kumwangamiza, ili kuondoa kizazi chake, ili kuondoa wanaume wake, ili kuondoa sijiamini, Ili kuondoa ujasiri wa wanaume kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Wewe mtoto, ninakutangazia utakuwa mwanaume aliyekamilika, utakuwa mwanaume ambaye anajielewa, utakuwa mwanaume ambaye anajitambua, utakuwa yule aliyeinuka na kubarikiwa, utakuwa mbegu na utaijaza nchi, utakuwa na baraka za mwilini na za rohoni. Kila shetani aliyosimama kwa ajili ya huyu mwanamke aliyeweka uadui kwa ajili ya kula kila uzao unaotokea kwenye maisha yake, katika jina la Yesu ninavunja hiyo nguvu, ninavunja hiyo roho, ninaondoa hiyo misingi mibovu, ninaondoa hizo roho za kurithi, ninaondoa katika jina la Yesu kila mapando asiyopanda Baba wa mbinguni leo ninayang'oa. Nguvu ya maneno yoyote waliomtamkia huyo mtoto mwanamume akiwa tumboni, wakitaka kwamba awe mtoto wa kike, walitamani mtoto wa kike akawa wa kiume. Kwa damu ya Yesu ninambadilisha huyo mtoto kutoka katika matamshi aliyotamkiwa na wazazi wake akiwa tumboni. Leo anapitia hali ngumu ya kutamani kuwa mwanamke. Kwa damu ya Yesu ninabadilisha hiyo maneno, ninabadilisha hiyo matamko, ninabadilisha hiyo hati ya mashtaka aliyoshtakiwa huyo mtoto katika jina la Yesu. Ninamkomboa kupitia kitovu cha mama yake, ninamkomboa kupitia kitovu cha baba yake, ninamtoa katika jina la Yesu, akawe hai tena, akawe mzima. Na wewe mtoto wa kike uliotakiwa uwe wa kiume, kwa jina la Yesu ninaondoa hizo hormones zako ulizopandiwa ya kwamba utakuwa mtoto wa kiume ukawa wa kike, ninaondoa katika jina la Yesu, ukawe yule wa kike, ukawe sawa na Mungu alivyokuita uje duniani. Kila maneno na matamshi ya wazazi wako leo ninayavunja katika jina la Yesu, na Mungu akubariki, akuinue tena. Ikawe hivyo katika ulimwengu wa mwili, tukaone yale niliyoyaomba yakivaa mwili na kuonekana katika ulimwengu huu dhahiri, katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea amani, pokea ukombozi kwa damu ya Yesu, ukainuke na ukaangaze. In Jesus name, amen.